Wetu kama kawaida.
Kwa hiyo kwamba mwaka huu mambo yatakuwa ni mazuri zaidi.
Vile vile.
Umeona kwamba
Kila ubingwa kama kawaida, nani?
Daima mbele.
Mambo yetu kama kawaida.
Aise?
Vibaya mno. Si tumeona forward mpya.
Sasa Nimeiona.
Umemwona forward mpya? Ndo anaanza Mayele alikuwa vile vile.
Nimemwona. Kwa hiyo kwa maana
Kitu kimoja tu, wakishinda watetemi kama Mayele.
Wacha. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba benchi la ufundi wamecheza mule mule.
Benchi la ufundi kama kawaida. Unajua hela, mpira pesa, sikwambie mtu wote. Hela ina Yanga, hela ina hela, Yanga ina hela.
Kwa hiyo sasa hivi hamtembezi bakuli tena.
Nani atembeze bakuli? Kuanzia lini? Sisi tulikuwa tunatembeza bakuli sisi kwa niaba ya washabiki tupate nauli ya kusafiri, sio kwa niaba ya kununua wachezaji.
Sasa watani wenu wao mechi mbili wana goli 6, nyie mechi moja mna magoli 5.
Ndo wajipange, waendelee kujipanga.
Unawaambia nini?
Ndo kwanza ndo tumeanza ligi. Leo tumeanza ligi unajua. Leo tumeanza ligi.
Wacha.
Ndo
Kwa hiyo mnaweza mkamaliza na magoli mangapi mwanangu?
Kwa kumaliza navyoona mfumo huu. Naika, si itasemaje? Tutakuja magunia ya magoli hapa.
Kwa hiyo unawaambia nini watani wako?
Watani wajipange. Si tuna hasira nao, wajipange. Sio watani tu. Hata hapa hapo uwanja wetu wajipange kweli.
Sawa, asante.
Nashukuru sana.
KMC alililia wembe, akasema anakutaka msimu ukianza. Na umempatia wembe wake.
Tena kiwembe chetu tumemnyoa kiwembe dugi sasa. Sio chenyewe. Watoto wadogo. Hela yenyewe tunawapa sisi. Tena kushindana na sisi.
Hela ya kufanya nini?
Hawezi kushindana na sisi hata siku moja.
Kitachojipanga Yanga ni mahakama tu.
Bilioni 1 kwa 200,000. Hela mpaka tutoe sisi kuwafagia nini tuwape KMC. Sisi ndo Yanga. Ukisikia wananchi ndo sisi. Wewe umeona leo Jumaa ngapi leo? Leo Jumaa ngapi?
Leo Jumatano.
Jumatano. Tazama watu hapa. Watu wametoka kazini wamekuja hapa. Wametoroka kazini kuja hapa na Mama Samia mwenyewe anajua.
Ila mashabiki wanalialia wanasema kwamba Konkoni kabahatisha kweli.
Na Kabahatisha goli mbili ya kwanza mmemkatalia kila bingwa. Kila bingwa sijuzi kati ya kamba mmemkataa. Watu tulia, leo ndo kaanzisha ndo.
Na leo ni kwa puchupuchu akataliwe.
Puchupuchu vipi sasa?
Puchupuchu tano.
Ndo inavyoanzaga vile vile. Waandishi wa habari mtakuja kutuambia yule pale. Mimi nashukuru sana.
Kunkuni, Konki Master.
Tumeanza ligi. Leo ndo tumeanza ligi.
Mshindi wa pili mpaka mwisho kashaanza ligi.
Simba nani majirani wetu wameanza ligi. Asante sana.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein maarufu Mboto, mashabiki wa Yanga wapenda kuniita Mboto.
Sawa, mechi ya leo unaionaje?
Mechi ni nzuri. Tumetengeneza nafasi nyingi. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi chache na ndo mpira. KMC sio timu mbovu. KMC ni timu nzuri. Toka wapande daraja ndo kwanza msimu huu tunampiga goli 5. Tunawaheshimu, wamecheza vizuri, wametupa challenge. Tunashukuru Mungu, tunaangalia mechi ijayo ambayo inayofuata.
Umemwona lakini forward mpya ambayo mwalimu katika kikosi hiki amekipanga, unaona kwa asilimia ngapi amecheza mule mule?
Afizi ni mchezaji mzuri. Hatutaki kumpa pressure, maana waandishi wa habari wengi walikuwa wanasema Afizi kaja kumfunika, kuvaa viatu vya Fiston Mayele. Kaja kuvaa viatu vya Fiston Mayele. Mayele anatabaki kuwa mchezaji mkubwa na Afizi pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, hatutaki kumtengenezea pressure ni kubwa. Kwa hiyo tunashukuru leo kaanza ligi, kafunga goli moja, tunaangalia mechi ijayo ya mbele ambayo inaokuja.
Unazungumziaje Zizu?
Azizu wa yule anaitwa, kuna mchezaji mmoja yupo Liverpool. Kuna mchezaji anaitwa nani? Thiago Alcantara. Mimi nishampa jina yule Thiago. Yule achana naye, usimzungumzie. Juzi kafunga goli kafu, watu wamemkatalia. Leo kapiga goli la hatari. Mimi niliwaambia Yanga wenzangu pale. Safari hii kikosi cha sasa hivi watu watakaposhea hawaingizi timu. Leo Jumatano mtu kala 5.
Sio kwamba KMC ni wazembe ama KMC ni wadhaifu.
KMC ni wazuri, wala sio wazembe wala sio wadhaifu. KMC toka wapande daraja ndo kwanza mwaka huu tunampiga goli 5. KMC tulikuwa tunampiga goli 2 1 2 1. Msimu huu ndo tumempiga goli 5. Tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama, tunaangalia mechi ijayo ambayo inakuja.
Ukiangalia kwamba nafasi nyingi imepoteza, hasa Mudathiri nafasi nyingi amezipoteza, unahisi nini tatizo au mwalimu alikosea kumpanga katika kikosi cha kwanza?
Hamna, hajakosea. Muda ni mchezaji mzuri na tunamheshimu. Juzi juzi hapa ametoka kutupa ubingwa. Kaja mara msimu wa mwishoni mwaka jana dirisha dogo, lakini jinsi anavyo perform unaona anacheza vizuri. Tunamheshimu mchezaji mzuri. Mchezaji siku zote sio kila nafasi utakayopata ufunge. Ingawa kila nafasi unayopata kufunga, tungepiga hata goli 20.
Sawa, ukiangalia mtani wako ana mechi mbili lakini ana goli 6. Nyie mna mechi moja mna magoli 5. Unamwambia nini?
Mimi namwambia mtani ajipange. Msimu huu, yani msimu huu mimi nishatangaza. Msimu huu mimi nishatangaza bingwa Yanga Afrika. Mapema anatetea ubingwa wake. Tumeanza mechi moja goli 5. Kwa hiyo tunawaambia hawa KMC, mjue mtoto akililia wembe mpe. Ukishamkata akiona damu ataogopa. KMC walisema wanawataka Yanga, wanawataka Yanga. Wamemfukuza mpaka afisa habari wao ile Kristina. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanasema wanaitaka Yanga. Wameona balaa hapa, wameitaka Yanga, wamekula 5. Kwa hiyo nawaambia bado mashujaa nao. Naona mashujaa nao wanatupiga makelele. Kwa hiyo tunawaambia nao mashujaa waangalie huu moto ni moto wa gesi.
Sawa, asante.
Haya, asante.